Watu watatu wamekufa kusini mwa India katika mji wa Bengaluru kufuatia makabiliano makali kati ya polisi na waandamanaji kufuatia habari za uchochezi zilizoandikwa kwenye mitandao ya kijamii kuhusu Mtume Muhammad. Kituo cha polisi kimeshambuliwa na waandamanaji huku nyumba ya mwanasiasa na magari kadhaa vikichomwa moto. Mkuu wa polisi mjini Bengaluru amesema kwamba polisi wamedhibiti hali hiyo, akiongezea kwamba polisi walifyatua risasi za moto kuwatawanya waandamanaji baada ya kutumia gesi ya kutoa machozi na virungu. Watu 110 wamekamatwa kwa kuharibu mali na kushambulia kituo cha polisi. Mmiliki wa gazeti la Apple Daily la Hong Kong Jimmy Lai na mwanaharakati wa kutetea demokrasia Agnes Chow wameachiliwa kwa dhamana. Wawili hao walikamatwa Jumatatu katika msako wa kutekeleza sheria ya usalama wa taifa iliyopitishwa na Beijing. Lai hajasema chochote baada ya kuachiliwa kwa dhamana ya dola 38,461 na dola 25,805 kwa wadhamini wake. Wanashutumiwa kwa kushirikiana na nguvu za nje kuhujumu masuala ya ndani ya Hong Kong. Na wabunge wenye msimamo mkali nchini Iran wamepiga kura ya kupinga uteuzi wa waziri wa biashara uliofanywa na Rais Hassan Rouhani, ikiwa ni hatua ya kwanza ya kuonyeshana ubabe kati ya makundi yanayotofautiana tangu bunge hilo liliporejea vikao vyake baada ya kuahirishwa kutokana na janga la virusi vya korona. Taarifa iliyoandikwa kwenye wavuti wa bunge la nchi hiyo inasema kwamba wabunge wamekataa uteuzi wa Modares Khiabani kwa waziri wa viwanda, madini na biashara. Spika wa bunge Mohammad Bagher Ghalibaf amesema kwamba wabunge 144 wamepiga kura ya kukataa uteuzi huo huku 104 wakiunga mkono. Bunge la Iran lina wabunge 290. Kulingana na sheria mpya, ni lazima kwa Rouhani kuwatambulisha watu anaowateua kuwa mawaziri kwa baraza lake katika muda wa miezi 3 ijayo.